Aliwatetea na kuwaokoa katika shida zao walizokuwa nazo. Ndio maana waliimba nyimbo za kumsifu Mungu kwa furaha moyoni mwao, kwa sababu kupitia mtumishi wa Mungu huyu Ayubu walimuona Mungu akiwasaidia na kuwatetea. Kwa hiyo hata sisi Mungu anatutazamia tufanye ili aonekane kwetu. Haleluya. Wamuone Mungu kupitia hata sisi. Hili ninalolisema nitoe kwa ushuhuda kidogo. Huko Mbeya, mimi mwenyeji wa Mbeya, kuna kijana mmoja aliishi maisha ya yatima kwa muda mrefu sana. Alifiwa na wazazi wake akiwa na miaka 4. Ndugu zake wa karibu walikuwa hawamjali. Kwa alianza maisha ya kuishi hapa na pale, hapa na pale. Baadaye akawa mkubwa, ni kijana, akawa anakataa kabisa kwamba yupo Mungu. Alafu kule Mbeya, hata hapa nimesikia kanisa la RC ndio wana kengele inapigwa hivi kuambia watu muda wa kuja kanisani, si ndio? Sasa kwetu kule alitafasiri ule mlio, inapopiga pigwa kengele inasema ngenge ngenge, yeye akatafasiri kwamba inaita wajinga njo, wajinga njo, wajinga njo. Siku zote mimi nimetoka Dar es Salaam, nimefika pale, nimeshika Biblia naenda kanisani, na wewe umejiunga na wajinga. Nikasema, Bwana, sisi sio wajinga, ila siku moja na wewe iko siku utamuona Mungu. Siku moja mke wake siku zake za kujifungua zikawa zimefika, akapelekwa kwenye hospitali dispensary. Pale dispensary wakasema hapana, huyu apelekwe hospitali kubwa. Kuna hospitali ya Waroma inaitwa Igogwe Hospital. Hana hata senti ndani ya nyumba. Akahangaika sana atafute hela, ikashindikana. Akaja kwangu akasema, kaka, naomba unisaidie. Nikasema sina. Wakati huo na mimi nasoma uchungaji, nimeandaa hela ya kwenda kulipa ada na kuachia watoto familia. Nikasema sina. Ile alipoondoka tu nilisikia sauti ya Mungu ikisema tena kwa ukali kwamba umenifanya nisionekane kwa huyu kijana. Hela yoyote iliyomo ndani msaidie, mimi nataka kujifunua kwake leo. Niliogopa, nikaichukua hiyo hela, tena hela nyingi basi 30 tu. Nikakimbia, nikafika mahali nikakuta ametoka kwa mtu mwingine, alafu ndio anarudi. Alipokuwa anarudi, Roho wa Mungu, unaweza kushangaa, akasema jifiche, itupe hiyo hela hapo njiani, jifiche. Nikaitupa hapo njiani, nikajificha. Akaja akaangalia huku, akaangalia huku, akaiokota hivi, alafu akasema asante Mungu, nimekuona leo. Na mimi nikasema huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Akasema labda ni wewe mchungaji. Nikasema a, we nenda, ni Mungu huyo huyo uliyemtaja, nenda, ndiye amekupa hiyo hela. Alipomaliza shida ya mke wake amerudi, hakuchelewa, akasema nimemwona Mungu, kwa nini niendelee kuwa mbishi? Akaenda akajiunga na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu huyu anaposema nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha, aliwasaidia. Mungu alionekana kupitia Ayubu. Kwa hiyo hata sisi Mungu anatutazamia, sisi ndio vyombo vyake vya kumuonyesha Mungu kwa watu walio katika shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndugu zangu, napenda tujue kuwa kumpenda Mungu si kazi rahisi na si jambo jepesi kama wengine wanavyofikiri. Ni muhimu tujue kuwa kumpenda Mungu ni gharama. Hauwezi ukasema ukauonyesha upendo wa Mungu kwa Mungu wakati hujauonyesha kwa watu kama hawa, kwa watu ambao ni yatima, ni wajane. Ukitaka kujua kwamba upendo ni kazi, ni shughuli. Hata Petro aliulizwa mara tatu, Simoni mwana wa Yona, wanipenda? Akasema ndiyo. Asema chunga watu wao. Kama hivi leo na mimi na wewe, anaambia tuwachunge hawa wajane, tuwasaidie hawa wajane. Tukitaka kuonyesha upendo wa Mungu, basi hawa ambao Mungu anawaleta mbele zetu tuwasaidie. Aliulizwa mara ya pili tena, unanipenda? Akasema ndio. Akasema chunga. Kuna maneno mawili pale alitumia, lisha, chunga, lisha. Ili kuonyesha kabisa kwamba unampenda Mungu, basi uangalie hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie, tuwajali. Kumpenda Mungu kunahitaji kujitoa na kutoa vitu vyetu kwa ajili ya kuwasaidia wengine walio wahitaji kweli kweli. Hatuwezi kuonyesha upendo wetu kwa Mungu ikiwa hatutauonyesha kwa watu kama hawa wajane, yatima na wagane. Itakuwa ni shida kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kama ambavyo yule mwanasheria alienda kwa Yesu akasema, nikitaka kuurithi ufalme wa mbinguni nifanye jambo gani jema? Akasema, mpende Bwana Mungu wako, lakini la pili mpende na jirani yako. Kwa hiyo hata leo hii jirani yako ni hawa wenzetu walio katika shida, hawakupenda kufiwa, ni Mungu ameamua na Mungu amewaweka mikononi mwetu, ataka tuwasaidie pale ambapo unaweza. Ila hatuwezi mtu mmoja ukawasaidia wote hawa. Hata kuna msemo mmoja nasema, usiwe mwema kama mshumaa unaowaka unaangaza kwa watu wengi, lakini wenyewe unateketea. Toa kwa kiasi kile ambacho naona kinaweza kumsaidia huyu mtu. Usiteketeze na wewe familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho kabisa, napenda kutumia fursa hii tena kuwashukuru sana viongozi wa CCT, hasa kupitia idara hii ya maendeleo ya wanawake, watoto na jinsia inayoongozwa na mama huyu shupavu kabisa, afisa program Mama Askofu Esther Muhagachi. CCT kupitia idara hii inajitahidi sana kutoa elimu ya kisheria ya kuwatetea na kuwalinda wajane. Unajua ni sheria tu, watu wakizijua sheria. Nilikuwa nasoma kitabu fulani kinasema dhambi inakuwa dhambi kwa sababu umeijua sheria, lakini kama hakuna sheria hakuna dhambi. Unaona? Kama hujui kwamba hili jambo ni baya, kweli ni dhambi. Lakini kwa mila na desturi zinazoendelea zikikutana na sheria hizi, watu wataelewa, wataenda kuwa na huruma na kujali wajane na wagane. Wataona kabisa kuwatendea hivi vibaya itakuwa laana, na sisi tunaweza kupatwa na mambo kama hayo. Wao hawakupenda. Kwa hiyo vyombo hivi vinavyofanya, mimi nasema Mungu awabariki sana kwa huduma hii mnayofanya na muendelee.
Akina mama mmesema hata makanisani kuna anza ukatili. Ukweli mimi niseme tu, mtuombee maaskofu, mtuombee sana, kama yule mwanamke aliyemsumbua yule akida akaomba akaomba, mwisho akasema acha nimsaidie. Mtuombee sana, tuwe na moyo wa huruma, tuwe na moyo wa kujali, lakini pia tutajaribu kushirikishana maaskofu juu ya jambo kama hili. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.